Mateso.
Baba. Inakuwaje? Njoo huku. Inakuwaje baba?
Safi mzee.
Karibu bwana.
Shemu yupo?
Ah, yupo hapo anafanya shughuli.
Sasa sikia. Sijakuja kuchelewa hapa. Kilicholeta hapa ni kitu hichi
kimoja.
Mzee, kama nilivyokuahidi wewe nimekuja nayo.
Umekuja na dawa?
Mateso. Kama nilivyokuahidi, mimi siwezi nikakuangusha.
Yaani mke wa Mateso anakwenda kupona.
Yaani kila kitu kabisa.
kwisha Hebu nipe baba.
Alafu ficha sijakafanya sijakaona
kabisa. Sasa mdogo wangu, mimi nashukuru kwanza mbele ya yote. Ila kama unavyojua toka nilivyokuambia ya kwamba isije katokea dawa hii imetoka kwa mganga wa kienyeji.
Mimi nilijua tutafikiria hivyo. Kama nilivyokuahidi toka mwanzo ya kwamba mimi siwezi nikaenda kinyume na makubaliano yetu sisi wawili. Kitu kimoja amini ya kwamba hiyo dawa sio ya kwa mganga. Ni mitishamba katafuta mwenyewe kabisa.
Ndio maana niliamini kwamba wewe ni dume. Na niliona kwamba matatizo yangu unapokuletea, japokuwa mimi nakushinda umri, lakini niliamini matatizo yangu yamepata suluhu. Hebu niambie, taratibu zimekaaje kuhusu dawa hii?
Sasa bwana, hapa naomba unisikilize tena kwa makini kabisa.
Hapo shusha kidogo sauti hapo.
Sasa ipo hivi, dawa hii apaki kwa mwili wake siku hizi mfululizo.
tatu Siku moja, mbili, tatu.
Yaani kabisa. Baada ya hapo utakuja kushukuru baadaye.
Hiyo imeisha. Imeenda hiyo mzee. Asante sana kwa kuleta dawa.
Haya bwana.
Yaani sijui nitakushukuru namna gani wewe. Ikija kutokea mke wangu amepona, yaani wewe ndugu yangu, Mungu akuweke.
Mateso.
Mungu akuweke.
Wewe ndugu yangu bana.
Kabisa.
Basi mimi naenda.
Asante bwana.
Haya. Sawa.
Baba. Nakuamini sana.
E Mola unisaidie, ninateseka sana, ninayoyapitia.
Mume wangu, sitaki mambo mengi. Na ile hela ndo hii. Ukumbuke maneno niliyokuambia jana, uyazingatie. Na imani ya kwamba hizi pesa utaziharibu, mara hii pesa ni ya kazi. Nakupatia hii hela kwa sababu wewe ni mwanaume.
Asante mke wangu. Na unajua huwa mimi sipendi matatizo na wewe. Ni vile tu wakati mwingine hutaki kuwa unanielewa. Lakini nashukuru mke wangu.
Sidhani kama kuna haja yoyote ile ya wewe kuwa na wasiwasi kuhusu mkeo, kwa sababu ile dawa mimi naiamini 100% kabisa itamsaidia.
Sawa, siwezi kosa wasiwasi. Unajua kitu kimoja ambacho labda nachofikiria sasa hivi, mimi na maadui wengi sana, na katika maadui wangu ambao wananizunguka kwenye hichi kijiji, sijui mwema yupi, sijui anaye malengo mabaya yupi, yani wote kabisa mimi nashindwa kuwaelewa. Alafu ukizingatia watu wa familia yangu, unajua vita yangu mimi sijui natoka upande gani, alafu ukizingatia kwenye familia yangu mimi, hapo ndo kuna changamoto kubwa. Matatizo ya mke wangu mimi, shida ni moja. Sio kwamba wanaonipiga vita wanapiga vita kwa sababu maisha yangu, lakini wengi ni kwa sababu ya mke wangu.
Kwa sababu ya mke wako? Kaka, da, pole sana kwa hilo. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Sidhani kama kuna haja yoyote ile ya kufikiria maadui zako. Kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho makini kwa sasa ni mke wako mwenyewe. Unatakiwa kumjali na kuwa naye karibu sana. Hata kama mtapigwa vita kwa kiasi gani, hutaki kuwajali, aidha kuwafikiria.
Unajua mdogo wangu, maadui zangu ni wengi sana. Huwezi kuamini hadi nafikia kipindi kwamba ile dawa nashindwa kuimpea ili aweze kufanya huduma ile. Ni Kwa sababu naogopa.
Unaogopa kitu gani?
Tuyaache hayo. Acha nijipe muda. Ndani ya siku 3 nitaweza kumpa hiyo dawa. Nione. Lakini vita vyangu ni vikubwa sana.
Hata kama sidhani kama unaweza kusubiria siku 3, maana siku 3 ni nyingi sana. Huyu ndio muda sahihi wa kuweza kumpatia dawa mkeo ili upate kumsaidia, maana nina uhakika kabisa 100% ya kwamba ile dawa itamsaidia. Siku 3 ni nyingi sana kaka.
Mdogo wangu, sababu nzuri ni ile ambayo iliyopata jibu na likaeleweka mbele ya watu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba matatizo haya yameenda kupata suluhu. Kwa hiyo niamini, nina sababu yangu kufanya hivyo na utakuja kuikubali. Acha ndani ya siku 3 nitampa ile dawa.
Sio kwamba sikuamini, lakini hofu yangu kubwa sana ni kuhusu shemeji. Sawa, tufanye kama nakuamini.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Nina sababu yangu
Ni kweli kila jambo huja na sababu.
kabisa.
E Mola unisaidie, ninateseka.
Samahani sana baby. Najua kwamba ulikuwa unategemea kuniona ndani ya zile siku mbili zilizopita, lakini nilikuwa busy kidogo, nilikuwa nimeshikiliwa na mambo mengine. Ndio maana uliona kidogo nimechelewa. Lakini kwa kile ambacho nilichokuahidi, nitakupatia zile pesa. Ya leo nadhani kwamba leo nimefanikiwa kuzileta na ndio hizi hapa. Alafu ninachokuomba sana, kuwa makini na utakachokwenda ukifanya na hizo pesa. Naomba pesa hizo zitumie kama vile tulivyozungumza.
Pia unajua tatizo hili ni la sisi wote wawili, na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi, lakini nakusihi sana jambo hili liweze kuwa siri kati yetu mimi na wewe, asije akafahamu mtu yoyote yule. Sawa?
Baby, nakuahidi hiki kitu kitakuwa siri. Naanzaje kuanza kumwambia mtu siri zangu mimi? Unajua hili si jambo la kawaida. Siwezi nikasema kweli, nakuahidi kitu kama hicho.
Ndio maana nakuamini sana mpenzi wangu, na itakuwa vyema zaidi kama hutoambia mtu yoyote.
Kweli nakuahidi sitosema.
Basi nitafurahi sana.
Ah, vipi bwana?
Sasa hizi kwa hapa ninafanya usafi hapa hivi naipeleka huko.
Uko hapa? Kabisa, naona unafanya usafi usafi kweli. Vipi kwanza mambo siku hizi? Yanaendaje kwanza?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole sana kwanza. Kuna habari ambazo nazisikia hapa kijijini zinazunguruka sana kuhusikana na wewe na mke wako. Maradhi ambayo yanamsumbua mke wako na matatizo sijui anatoa rehe mbaya, wanakijiji wanasema sana na nini. Hili tatizo vipi hujalishughulikia kama mwanaume mwenye nyumba?
Yaani mwenyekiti, kusema kweli kwanza nashukuru kwa kutujali. Lakini pili, Najitahidi sana kuweka jitihada kuweza kuhakikisha mke wangu anatoka kwenye hali kama hii. Unajua ni changamoto kubwa ambayo toka mimi nipo na mke wangu ndo mara ya kwanza kabisa nakuja kuona vitu kama hivi. Lakini nimevipokea kwa sababu nitafanyaje, mwanadamu aliumbwa na matatizo. Na haya matatizo ni sehemu ya maisha. Yaani inabidi nikubaliane nayo. Lakini katika yote najitahidi kuweka jitihada ili kuweza kuhakikisha napata dawa ili kuweza kabisa kuificha aibu ya mke wangu. Maana hili limekuwa kama tusi kwenye hichi kijiji.
Pole sana kwanza ndugu yangu. Unajua wanawake Mwenyezi Mungu katuumbia nao ili wawe matatizo kwetu. Sasa ni jukumu letu sisi kushika mkono na kuwa na moyo mgumu wa kujua namna kutatua tatizo ambalo walionalo katika maisha mwao. Wale ni mama zetu, ni dada zetu, ni shangazi zetu. Ikiwa kama tutashinda kuwa watu halisi wa kusimamia shida zao, unategemea ni nani atakuja kusimama katika hilo tatizo?
Asante sana mwenyekiti. Unajua maneno yako yanajenga. Na nikuhakikishie tu kwamba mimi ni mwanaume jasiri na nitajitahidi sana kupambana na hili. Kwa kweli najivunia sana wewe.
Nitazidi kukupa pole sana ndugu yangu. Na vipi kuhusu baba yako katika hili tatizo ambalo ulionalo? Je, kuna msaada wote ambao ameshakusaidia? Sababu hili ni shida na ni tatizo, ni aibu pia kuanzia kwa familia mpaka kijijini kote. Na kwangu mimi mwenyekiti, kuna msaada wote ameshakutafutia hapa, ameshakusaidia?
Mwenyekiti, labda niseme tu asante kwa kunifariji. Lakini kuhusu mzee ni historia ndefu sana. Kimoja tu nahisi kwamba mimi ni mtoto wake na hawezi akaniacha. Kwa hiyo kwa yale machache atakayofanya kwa kunisaidia inatosha.
Jikaze sana ndugu yangu. Sisi ni wanaume, lazima tujipige kifua kuwa wanaume kweli. Basi sawa, acha mimi nikuache kidogo nipate na nafasi ya kwenda kuzunguruka kutizama tatizo la kijiji kwa watu wengine.
Asante sana mwenyekiti. Nashukuru.
Haya, tutazidi tena.
Haya kabisa, Mungu akuweke baba.
Haya, asante bwana.
Haya.
Naonekana sifai, mjinga, mateso, sina maana, manyanyaso, hivi kwa nini haya mateso? Nilivyozaliwa ndivyo walivyozaliwa, jina langu limechukua uhalisia, maisha yangu yamekuwa yenye matatizo, manyanyaso, kilio, kuonewa, dharau, kutupa, kudharauliwa, ulimwengu wote umeniangukia.
Mpenzi wangu, samahani kwa kukuita saa hizi. Najua ni usiku, lakini kuna jambo muhimu nataka tuongee.
Baby, hata usijali. Nimeshakwambia kwangu kuwa huru. Nipo tayari kuja kwako muda wowote ule. Mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu pia.
Sawa mpenzi wangu, uko tayari kusikia?
Baby, hivi nashindwaje kuwa tayari kwa kitu ambacho nataka kuniambia wewe? Hebu niambie. Kwani kulikoni?
Yaani baby, nina bonge la zawadi.
Zawadi?
Yeah.
Zawadi? Basi nikabidhi zawadi ulioniletea siku ya leo. Unajua nafurahi sana mpenzi wangu. Zawadi yangu iko wapi? Basi nikabidhi.
Baby, mimi ni mjamzito.
Baby, wewe ni mjamzito?
Ndio baby.
Ah, baby, acha utani bwana.
Sio utani baby. Yaani mimi hapa niko mama mtarajiwa na wewe baba mtarajiwa. Karibu tuwe baba.
Baby, unajua nimefurahi sana. Lakini mbona mapema hivi?
Bibi ameshatokea, kwani wewe uko tayari?
Hapana bibi wangu, nipo tayari. Na kitu hichi kinanifurahisha sana kusema kweli. Ina maana sasa hivi nakwenda kuwa baba.
Yeah.
Basi asante mpenzi wangu.
Rafiki yangu, nimekuja hapa sina muda wa kupoteza. Alafu kwanza, Kiredio yuko wapi?
Kiredio tena? Yaani saa hizi ameenda zurura mtaani kutafuta umbea. Tunajua tena sisi. Yaani hakuna linalotupita.
Kwanza mimi sina muda wa kupoteza hapa. Kilichonileta hiki.
Shoga yangu. $300.
Alafu kingine, asante sana kwa kazi mliyofanya. Nashukuru sana. Na napenda Kiredio ajue kuwa nimekupa hizo pesa.
Yaani usiwe na pressure. Alafu tulia kabisa. Yaani habari sasa hivi zinamfikia.
Haya, alafu kilichonileta ndio hicho. Mimi naweza nikaondoka. Alafu siku zingine tena mwe mnaniheshimu mimi, sawa? Mambo za umbea umbea mimi sitaki. Okay? Na siku zingine mkinihitaji mnitafute. Siku hizi natumia ndoa.
Habari ya saa hizi?
Salama mzima.
Mzima.
Mbona chota maji kwenye jua kali hivi?
Basi tafanyaje? Maji yalikuwa yamekauka jana, kwa hiyo hapa ndo nachota.
Ah, baba yupo nyumbani?
Nimemwacha naenda shambani.
Basi sawa, mimi naelekea kumwangalia mzee Asumani kidogo hapo mbele.
Lakini kaka, hapa juzi juzi nimekutana na Fatuma na maneno ambayo aliyozungumza yalinishangaza mno. Hivi pako nini kati yenu na Fatuma?
Yaani mdogo wangu, haya mambo ni makubwa sana. Halafu yote haya unaweza ukashangaa ukamuona Fatuma, lakini nyuma yake kuna watu wengi sana. Nilienda kumuona shangazi. Nilijua labda kidogo shangazi ataweza kunisaidia katika hili tatizo ambalo baba anazidi kuniweka ndani. Lakini kuja kujikuta kwamba shangazi pia anachangia na baba. Yaani yeye na baba sahani moja kabisa.
Hivi kaka, unadhani kati ya baba na shangazi ni siri gani ambayo wanatuficha? Maana mambo wanayofanya mimi peke siyaelewi.
Mdogo wangu, yaani kama kuna moto wa maafa kwenye familia yetu, basi shangazi na baba ndo wahusika. Huwezi kuamini, sasa hivi nimeanza kupata picha kwamba matatizo yote ninayopitia kwenye ndoa yangu wale ni wahusika. Na nikija kubaini hili, wewe acha na mimi.
Karibu mwanangu.
Asante.
Afu umependeza.
Ah, shangazi, mimi kuna vitu nilikuwa nataka nikuambie
Kitu gani?
kuhusu Mateso.
Mateso. Nimeshakwambia mwanangu, kaa utulie, Mateso ni wako.
Shangazi, kumbadilisha Mateso ni ngumu sana. Ana msimamo sana na anampenda mke wake sana.
Kwanza unayeongea naye hapa unajua ni nani? Mimi ni shangazi yake. Mimi na babake Mateso ni hivi. Anayetakiwa kuishi na Mateso ni wewe hapo, na sio yule mwanamke. Sasa kwa hiyo tulia.
Shangazi, sema mimi nakuamini sana wewe, lakini shangazi, hivi mimi nitakuja kuishi na Mateso kweli?
Tatizo lako mwanangu, hauniamini. Hauoni shida ambazo Mateso anazozipitia?
Kweli kabisa, Mateso anapitia shida nyingi sana, lakini sasa hakikubali tu kunioa mimi, hatupitia shida ya aina yoyote ile, kwa sababu mimi tampa amani, tampa furaha, yaani tampa kila kitu anachokitaka.
Hapo sasa, yaani ninataka yule mtoto wa kaka yangu Au mwenye furaha. Yaani unaona kwanza ile rangi yake? Yaani apendeze. Apendeze. Yaani sijui nitakwambiaje. Na mkamwana kama wewe ndo tunataka kwa kweli. Aise, yani unanikosha mwanangu.
Haya shangazi.
Unanikosha sana.
Tena shangazi, nikimpata Mateso mimi, sijui zawadi gani nitakupa.
Zawadi tena. Najua zawadi nitazipata nyingi sana kutoka kwako. Wewe. Wewe ni wa mateso tu. Ndio nakwambia.
Asante.
Uamini sasa. Wewe ni wa mateso. Tunakupenda yani. Yani hata kaka yangu anakupenda. Yani sijui nitakwambiaje.
Habari yako?
Ah, salama kaka.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Ah, nilikuwa namuulizia dada fulani mweupe mweupe hivi.
Alikwambia naishi hapa?
Ya, anakaa kwenye nyumba hiyo hapo. Anaitwa Sheila.
Okay, Sheila. Basi Sheila hayupo. Na akija nimwambie nani alikuja kumtafuta.
Ah, akija mwambie kwamba handsome boy wake amekuja kumuona.
Handsome.
Ndio.
Sawa. Karibu tena.
Asante. Asante kaka.
Handsome. Haya.
E Mola unisaidie,